Dida kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Usalama imeonya kuwepo kwa uhamishwaji wa lazima baada ya mabwawa ya maji kufurika kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba mwanamke mmoja amesombwa na maji katika kaunti ya Kirinyaga huku Wakenya wakizidi kugharamikia hasara kufuatia mafuriko.
Siku ya Jumatano, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alizuru bwawa la Masinga ambalo limefurika kufuatia mvua kubwa inayonyesha nchini. Wizara hiyo ikisema kuwa huenda Wakenya hususan wakazi wa kaunti za Garissa, Lamu na Tana River wakalazimika kuhama kufuatia mafuriko. Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 62 amesombwa na mafuriko katika eneo la Thiba, kaunti ya Kirinyaga alipokuwa katika harakati ya kuvuka daraja la Gakungu usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa eneo hilo sasa wameitaka serikali kufanya hima na kukamilisha ukarabati wa daraja hilo.
Lakini sababu ya mvua mingi iliyonyesha jana jioni, akapata hiyo mto ya Gakungu imefurika na kwa msukumo wa maji, kwa uzito wa maji akaanguka kwa mto.
Lazima angezunguka juu ile darasa haijaisha. Sasa vile ile kuzunguka kupitia kwa hii darasa nyingine ya Kalira, naye akakuta nayo bado imefurika.
Katika kaunti hiyo hiyo ya Kirinyaga, athari za mafuriko pia zilionekana katika uwanja wa michezo wa Wanguru baada ya ukuta wake kuporomoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo la Mwea.
Imebomoa uwanja ambao serikali ilijenga na zaidi ya shilingi milioni 300.
Kirinyaga West kuna kijiji moja na pia Mwea West na pia Mwea East.
Katika kaunti ya Homa Bay, mafuriko yameleta uharibifu na kuathiri maisha ya watu 1731 ambao wameachwa bila makazi na wanaoishi katika hali duni. Kwa sasa shule na hospitali zinatumika kama makazi ya muda, hali ya maisha ikisalia kuwa ngumu kwa walioathirika na janga hili.
Hatuna pa kukaa, makao yetu tumeondoka miji yetu, kuku zetu zimeenda na maji. Hata kuku, hata kondoo hawana mahali pa malishoni.
Katika kaunti ya Homa Bay ameitaka serikali na mashirika mengine kuungana na kutoa msaada wa haraka kwa waathiriwa wa mafuriko. Elizabeth Atieno, TV47.